Kama kawaida ni kawako Kapangu kutoka Dar es Salaam Tanzania, ni mtangazaji wako wa TV upendayo kabisa ya Lugora TV Online. Leo hii nipo na watoto wangu hapa, vijana wangu ambao wanataka kutambulisha kazi yao ambayo walitoa sasa hivi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwa jina unaitwa nani?
Mage.
Naitwa Mage. Mziki umeanza lini?
Mziki, mimi kwa ujumla mziki nimeanza tangu nikiwa shule ya msingi.
Shule ya msingi.
Nilikuwa nikiimba gospel mara kwa mara, lakini nikaja nikapata support kutoka kwa meneja wangu, then nikaja studio. So ndivyo nilivyoanza mziki.
Aha. Kwa hiyo umezaminiwa?
Nimezaminiwa kwa sababu kwanza mara ya kwanza nilikuwa sina ule ujasiri. Unajua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani ujasiri ule nilikuwa bado sina. Kwa hiyo nikaamua, akapatikana mtu wa kunisupport, then yeah.
Okay. Sawa, mfano ikatokea tena bado kuna mtu anahitaji kukusapoti, labda yule meneja wako anaweza akakubali ukasapotiwa na kampuni nyingine.
Yeah, anaweza akakubali nikasapotiwa na mtu mwingine kwa sababu maendeleo sio sehemu moja, maendeleo ni sehemu tofauti tofauti. Naweza nikatoka hapa eh.
Aha. Ni kitu gani kilichokuvutia mpaka ukaingia kwa swala zima la muziki?
Cha kwanza sauti yangu mimi mwenyewe na kujiamini pia, confidence nilionayo. So ukiwa na confidence hivyo lazima uweze kwa sababu una confidence.
Aha. Vipi ulivyoingia kwenye changamoto swala la muziki, labda uliona changamoto gani ambayo unaona kwamba umekutana nazo mwanzo tu?
Changamoto zipo. Zipo tena zipo zinajionyesha direct kwamba sometime unakuja studio unaambiwa muda bado, au unakuja muda unaambiwa muda ni lockdown kwanza upumzike hivyo, yani mara nyingi, lakini ukipata bahati ndio hivyo unakaa kwenye bahati yako.
Vizuri sana. Bwana, mimi nataka unajua watu wanasema Mage Mage, labda utupe freestyle kidogo tu ya nyimbo mpya ambayo uliyoiachia.
Jeuri na kisirani ana vyote mbona na enjoy. Pipa nijaze mapenzi ninywe yote mpaka nikinai. Kutumwabishana ninyi mimi hata kibao sipati. Anavyonipenda kweli kumuacha wala sitamani na enjoy.
Naenjoy.
Hivyo.
Asante sana. Na kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mary.
Mary. Nadhani ndio kampani kubwa kwa bwana kwa dada Mage.
Ndio.
Aha, unamshauri nini labda swala zima la muziki?
Mimi nampa moyo tu aendelee, yaani aendelee kuwe hiyo kazi yake, yaani asikwame. Kwa mfano akipata hata mkwazo, akipata mtu mwingine wa kumsapoti vizuri, na pamoja na sisi tumpe tu sapoti, Mungu amjalie aendelee na kazi yake vizuri.
Asante. Dada yangu kwa jina unaitwa nani?
Rahima.
Rahima. Rahima. Unamshauri vipi bwana dada Mage?
Mimi namshauri tu aendelee hivyo yani.
Aha.
Aendelee.
Asante sana. Mimi bwana, kwa ushauri wangu dada Mage, narudi kwako, kuna mtu anaitwa Silver Smart. Yule mtafute mzee wa Melody, ana mambo mengi sana. Kaa naye, asipokuwa na roho ya kinyongo atakufundisha mambo mengi sana. Atakufundisha vitu vingi kwa sababu sasa hivi wewe unatakiwa usaidiwe sana. Yaani wewe kutoa kama wewe mwenyewe kujitoa hutafika popote. Watu wameanza na Silver miaka na miaka mpaka saizi unaona ndo bado wako vile vile. Kwa hiyo sasa natakiwa upate support. Ukianza mwenyewe utachoka ghafla alafu utashindwa kuendelea mbele. Kwa hiyo mimi nakutakia kazi njema na usikate tamaa. Nadhani video itakuwa bomba sana, natamani na video itatolewa na kampuni ya Lugora. Kama meneja wako atakubali, sisi tutakusupport free tu, hamna shida. Kwa hiyo karibu sana na ambia washabiki wako wanaotaka kumwangalia Mage wanaandika Mage. YouTube wanaandika Mage, lakini vile vile usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu na interview za wasanii wajanja wakali kama wa Chipkizi, na wakubali sana miaka 1000. Asante.